Kuwatolea mfano kanisa la Arusha, sitalitaja jina, na wana redio kabisa. Lile kanisa unamtaka mme wa mtu au unamtaka mke wa mtu, wao haiwahusu, wao wanakutajia sadaka. Leta 1.5 milioni, unaambia ndugu zangu, mheshimiwa mchungaji, mimi sijawahi kushika hata milioni. Hiyo 500,000 yenyewe nilipewa kwa kukopwa na ilinifia, na madeni hayo yalinisumbua, niliyalipa niko hoi. Anakwambia nisikilize, utaipata. Hutalipa yote, utalipa kwa awamu. Ikitimia tu wanakaa chini, yule mume anakufuata. Yaani hizo shuhuda nilivyokuwa nazisikia nikiwa garini nimetoka Nairobi, nikajiuliza maswali. Hivi wachungaji wamefika hatua hii? Alafu unajua ni hadharani. Unajua wachungaji wana vitu vya siri pia, wana faragha zao, lakini zile faragha wanafanya na watu. Yaani wewe unafanya faragha ila unafanya na mtu. Mko wangapi? Unafikiri haitajulikana? Ndio sana wewe baba aliyejihisi yuko kwenye faragha mpaka anampaka mafuta. Anajua ni faragha, kumbe anampaka mtu. Kumbe anampaka mtu. Ile akili yake ni mtu alikuwa anampaka si paka au nyau, basi hiyo siri yake tu. Kumbe anampaka mtu. Sasa wale wanaofanyiwa hivyo ndio wanaosema mimi nimeenda na kwambia mimi nimeteseka sana. Nimeenda nimemnuia fulani. Huyo fulani nimemnuia alikuja lakini hakukaa. Mimi hela yangu kama imepotea tu. Kwa sababu unajua kuna wanawake walishachanganyikiwa na maisha. Alishatafuta ilishindikana. Sasa anachotaka anataka angalau akajibebeshe kwa mtu ambaye angalau anakaa kipato. Aninyime vingi ila basi nile. Unajua kuna wanawake wengi wanapenda kuwa mchepuko hata kuliko mke. Hivi mnafahamu hilo swali? Na ndipo tulipofikia sasa hivi. Wanawake wengi wanapenda awe mchepuko kuliko mke. Kwa nini? Na walio wengi wa namna hiyo walishai kuolewa. Baada ya kuolewa wakawa na wivu sana. Sasa anajikuta anaacha ndoa yake, anaenda na kuwa mchepuko. Hafu akiwa mchepuko anagundua mchepuko unateseka kuliko hata mke. Yaani mchepuko unateseka acha kabisa. Yaani mchepuko unaweza ukashangaa ukanunuliwa simu nzuri ndio imetoka mzee. Hapo kilichobaki ni maisha mengine. Ah, unajua sijara. Wewe uniambie una kazi. Nina kazi lakini sasa we kama bebi wangu sinabidi unihudumie. Na wewe hela yako unaweka wapi? Anakuuliza hivi. Huko amekununulia simu ya touch hata 150,000 tu. Alafu baadaye inaharibika kioo, hakupi tena. Kwa sababu siwe ni mchepuko, sio mke. Sasa we kama unajua we ni bebi wangu, kwa nini sasa usinihudumie? Yaani mnaanza kupeana maneno hayo. Baadaye nafika hatua nakwambia no. Wewe na mimi ni wapenzi. Je, wapenzi tunapendana au nakupenda tu? Tunapendana. Sasa kama tunapendana, wewe si unafanya kazi eh. Unataka hata chakula nikununulie na wakati na unafanya kazi, wewe hela yako unapeleka wapi? Akisikia hiyo kauli anasema da, huyu nitakaa naye tu, ila nikipata na mwingine naongeza. Ndio maana kule anaongeza mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta ana wanaume wawili au wanne au watano, na wote hizo kauli walishazitoa. Unajua anachokiamua? Ndio maana kama umefuatilia kwa upande wa wasanii, wasanii wameamua jambo zuri sasa hivi. Wameamua kuolewa na wataolewa olewa sana. Kwa sababu walishakaa wakaangalia maisha wanayoishi. Kweli kuna kipindi wanadaka kabisa, anapata PDG kabisa, anampeleka mahoteli mazuri, anapiga picha kabisa, picha inazunguka hata mwezi mzima, ilikuwa kwenye hoteli fulani, alafu ni tukio tu labda la usiku mmoja na siku moja, lakini inaonekana kama na wajanja wanabadilisha hadi nguo. Tena wanaita kabisa na msusi, njoo niko hoteli fulani, anajua PDG yupo. Anaenda na msuka, anabadilisha design ya nywele, anabadilisha nguo, anapiga tena picha. Kwa hiyo unaweza kuhisi maisha yale anayaishi pale pale. Kumbe yeye ule muda wa usiku alibadilisha nguo mara 4. Halafu muda wa mchana alibadilisha nguo mara 4, tofauti tofauti. Kwa hiyo hata uwiano wa jinsi ya kuingia na kurudi na restaurant kote shoti anazo. Kwa hiyo ninyi ambao hamjui hayo maisha mnahisi sasa jamaa anafaidi. Kumbe alifanikiwa kupata hilo tukio kwa usiku huu na mchana huu. Ilimtosha kutengeneza mazingira ya kurusha watu roho. Sasa hivi wameshagundua maisha sio issue sana. Wanatafuta wanaume ambaye hata kama basi hana hela ila awe na uhakika wa kula. Mengine tutasaidiana. Sasa hivi wanaolewa. Sasa hivi wanaolewa. Unajua ni kwa nini? Hakuna maisha magumu kama maisha ya kuwa mchepuko. Unajua mchepuko huna warrant. Unajua ukiwa mchepuko unaweza ukafa na ajali alafu wanamuita sponsor au wanamuita nani asije. Kwa sababu kwani tumeoana?
Ndugu zako siwajui, wao wenyewe hawanijui, umejifia zako, mimi si haunihusu. Ungekuwa na mwanangu basi tumechangia damu, ningekuja nikajitokeza, jamani, ni kweli kabisa huyu alikuwa mpenzi wangu, lakini hata mtoto ni wa kwangu. Lakini hamna mtoto basi hata mimba unayo, ila ndugu zake hawakujui. Alafu mmesikia amepigwa na gari, na unajua kwao kabisa ni huko Mbeya vijijini, sijui huko nani wapi Kiwira huko ndani ndani. Msiba inabidi usafirishwe na wewe kahela unako, na unaweza ukajitokeza. Kwa hiyo hapo ndipo naona kumbe kwa mchepuko bana. Sasa na wao wakati mwingine hayo wanayawaza, anapiga hesabu anasema no, acha niolewe na mtu wa kawaida yeyote tu, ila aliye na uhakika kwamba hatutakufa njaa, tule tu. Yaani gari sio muhimu tena, ila tule tu. Ndio maana unaweza ukashangaa inafika hatua unasikia aisee, msanii fulani amefunga ndoa. Amefunga na nani? Unahisi atafunga na mtu mkubwa kweli? Unakuta mshikaji amefunga na mshikaji, unafuatia huyu mshikaji atakuwa na hela, kumbe hana hela, ila anakaa ofisi kanamuingizia hela ya kula kila siku. Anaamua kujiweka yani. Kama mengine atafanya kwa siri, ila anajiweka kwanza kwa mtu, ndio inakuwa heshima yake. Sasa bahati mbaya sana unaweza kukutana na mwanamke, yeye yale maisha waliopitia ya uchepukaji yeye anayataka, hajawahi kuyaishi, maana hayajui. Alafu wewe umemuoa. Unajua ndio maana wanawake wanasumbua. Unafikiri kinachosumbua wanawake ni kitu gani? Yaani wanawake wengi kwenye ndoa wanasumbua kwa sababu pana maisha ambayo wanayasikia kwa rafiki zao. Na wasichana bana ni waajabu sana. Wasichana waambianagi ukweli, hata kama ni rafiki yake wa kike amwambie ukweli kwamba ise, yani mimi hili yani inaniumiza, yani hili nateseka kweli kweli. Akwambii. Anataka ukiingia ndo aseme pole, ndo maisha, wewe kwa nini uliingia huku? Huku na sisi tulipita, lakini sasa tuliona ni shida na vitu. Yani hawaambianagi. Hawaambiani. Ukienda kumwomba ushauri, yani unajua mimi mume wangu mimi ananitesa, yani ananitesa sana. Yani natamani tu, yani najuta hata kwa nini niliolewa naye. Pole sana dada yangu. Hakuuliza hata nakutesa vipi. Ila atasema wanaume ndo walivyo. Ila kwa wale wanaofuatilia, amekutesaje? Yaani mume wangu ananitesa, akija hataki kuongea na mimi. Anakuwa busy na simu yake. Akishakuwa busy na simu yake, sasa sijui anakuwa anaongea na watu gani, yule anaongezea atakuwa anaongea na malaya zake. Ukisikia hivyo. Na mimi shoga yangu nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Wanaume ndio walivyo. Hapo ndo mateso haya. Ila mwelewa anamuuliza, anakupa hela ya kula? Chakula linahemea. Tena nasema linahemea, si anahemea. Kwa chakula, chakula chenyewe jamani, nisilalamike. Matumizi, yani hata matumizi jamani, nisiseme uongo. Watoto anawajali, watoto tena napenda watoto huyo. Weekend ndo kinajifanya, oh, sijui tutoke out. Kweli tunaenda. Sasa mwelewa anamwambia, dada yangu, mshikilie huyo mme. Huyo ndio mme wako. Ile simu unaweza kukuta anahangaika na biashara zake, maisha ni magumu sasa hivi. Halafu hiyo kusema haniongeleshi. Unajua wanawake wengi huwa wako sawa. Unaweza kutoka kazini umepigwa na stress si ndogo. Halafu nafika pale unatengeneza utulivu, unajiuliza, unataka kuweka akili timamu sasa ujiulize, hivi maana yake ni nini? Yaani kumbe wewe uko hivyo unatulia, unafuatilia jinsi maisha yanavyoenda. Mke yeye akili inamtuma, hivi hana hamu na mimi, ameshinda huko, mimi najua kama nibaki huko nyumbani. Kwa nini nasikia na mimi tukaongea? Baby, hii tabia ulianza ni tabia gani? Hujamaliza kuwaza unalowaza. Yaani unaloliwaza hujamaliza kuliwaza. Hivi hii tabia uliyoianza ni tabia gani? Na mimi sawa, poa. Unajiuliza, poa, nimekosea nini? Ah, hamna baby, nilikuwa tu. Unawaza nini? Kwa nafikiri hatuwajui. Unajiuliza, hatuwajui maana yake aliwahi kuwa na mwingine kabla yangu. Anamaanisha hatuwajui akawa na maana gani? Nyie ndio mlivyo. Bado kimbana anasema kwani tunaangalia hata kwenye movie. Kwenye movie mnaona nini? Kwenye movie mnajifanya oh sijui niko busy na nini, kumbe kuna mtu tayari ameshakuchanganya huko. Umechanganywa huko, unakuja kutiatia huruma hapa nyumbani. Umechanganywa huko unakuja kutiatia huruma hapa nyumbani. Hapo ndo nagundua kumbe inabidi niwe nawaza. Nawaza kwa siri. Sasa hapo kilichobakia ni kuwaza kwa siri.
Maana nikiwaza ananiona na kuwa sijamtendea haki. Kwa hiyo inabidi niwaze kwa siri. Sasa unapigwa kitu kizito chenye ncha kali kichwani, yani mawazo magumu mazito makali kazini. Unapiga hesabu kwa mudi nilionao nikienda home, lazima niwaze vile vile na nitakuwa nimekwazana na mwenzangu. Unaamua upite kwa rafiki yako mnywe wote kahawa ili angalau mtete kidogo hayo, alafu mkishateta kidogo hayo, basi angalau ikakutengenezea mazingira ya kukufanyia urudi nyumbani una kamudi fulani hivi. We chelewa hata dakika 20 uone. Yaani ukifika tu tena unajifanya bebe baby nini umechelewa, yaani yalishakuzuia. Huyu mama anataka nini? Nimewahi, nimekaa, nimetengeneza utulivu, nimetukana tena nikapewa mpaka onyo, ngoja sawa, hamna shida, na mimi usinisemeshe. Yaani umechanganywa zako huko afu unakuja kunichanganya hapa nyumbani. Alafu inafika hatua umesema ngoja nikae na rafiki zangu na mimi angalau nirudi mood imekaa vizuri. Umechelewa dakika 20 tu au dakika 10. Unafika unakuta ndoa amewaka kabisa yani. Unajua unaweza kujiuliza maswali hivi, hii ina maana gani? Ina maana kwamba huyu mwanamke nimekosea kumuoa au shida ni nini? Lakini kwa sisi katika habari ya masomo haya unakuja ugundua hamna. Huyo mwanamke yule muoa ndio wale wale ambao walifikia kwa rafiki zao na kuna maisha fulani hawakuyapitia. Sasa anatamani akaende kuyapitia baadaye akuombe msamaha arudi. Ndivyo inavyokuwa. Yaani ukioa binti siku mkaachana wala hata usishangae. Usije ukashangaa ukasema ninamkosa au nina nini. Mwingine kuna maisha hakuyafikia. Sasa baada ya kuwa na wewe ameshakutana na marafiki ambao walipitia hayo maisha. Na bahati nzuri mbaya wao wanayasifia kwa uzuri. Naye anatamani ngoja na mimi nikayaishi. Naona ndiyo yana faida kwa sababu mume wangu nimekaa naye kipindi fulani mpaka sasa hivi naona yani hata sioni raha yoyote yani ya kuwa na mume. Kwa hiyo bora niende zangu nikazurure zurure. Ah, basi bana. Mimi naona hata wanaume sitaki tena wanaume. Akienda kule atang'atwa na mbu. Atang'atwa na mbu, atapigwa na baridi, atakosa kodi ya nyumba na mpata sponsor, kila sponsor anamjibu majibu ya kipumbavu. Atasema kumbe mume wangu alikuwa mzungu bana. Hivi kumbe wanaume wengine wako hivi. Ndio ninashangaa narudi nasema aisee, mume wangu naomba unisamee katika misingi unayoitaka wewe. Na mwanamke wa hivyo ukimpata aliyerudi, unaweza ukashangaa hakuudhi hata ukirudi saa 8 usiku. Madam anakupigia simu unapokea, hana swali. Hata urudi saa 8 usiku hana swali kabisa, kwa sababu alishajifunza mpaka akagundua hawa ninao zurura nao ni waume za watu. Na hawa waume za watu nyumbani hata wapigi simu, hata wakipigiwa hawapokei. Sasa mume wangu nampigia anapokea, ni mwaminifu kabisa. Mume wangu umeoga? Sema sijaoga. Unataka ya moto au nikupe tu ya kawaida? Naambia anataka maji ya moto au ya kawaida. Ya kawaida au sijali tu baby, hamna mume wangu najua umechoka. Hapo ndo anaanza sasa kuwa na akili timamu. Kwa sababu anaenda ila sasa hasara unayoipata anaenda kuipata mtaani, anaenda kuipata mtaani huku na wewe yani ishakuathiri kisaikolojia. Unajua inaathiri kisaikolojia kwamba ameenda shuleni wakati alisha, ndio maana wanasema cheti cha ndoa unapewa kabla ya masomo, ndio unaingia sasa kwenye masomo. Sasa ameshaingia kwenye, ameshapewa cheti halafu kimemshinda kutumikia. Kikishamshinda kutumikia akajuta, kaona bora aenda kaishi kwanza maisha tena ya nani ya mitihani ya dunia na nini. Aise, akija kukitumikia na kitumikia vyema. Ila sasa hasara unayoipata unakuta tayari anajua watu. Usishangae siku anabadilisha hata line, watu wanamtafuta, maana huwezi kujua alikutana na wangapi. Baadaye wanamtafuta, unasema aise, dai, bwana nimejaribia maisha. Kweli nimeenda huko lakini maisha niliyoishi, maana kuna mtu alinipangishia nyumba. Wewe kwani ni mtoto wa ngapi? Mimi ni mtoto wa tano. Aha. Una kaka zako? Eh, kaka yangu anafanya kazi sehemu fulani, anafanya kazi sehemu fulani, na mwingine anafanya kazi sehemu fulani. Ah, okay. Da. Sasa wewe si ni wa kike. Wewe ndio unayemhudumia mama yako akiwa mgonjwa na wakati baba yako yupo. Na kaka zako wapo. Unanidanganya. Anasema siku ni kweli nilikuwa nadanganya. Kimoyomoyo sasa. Lakini nitatumia akili gani huyu anipe hela ya matumizi? Kwa sababu nishamwambia nina kazi. Sasa hela ya chakula sina na kazi yenyewe kumbe nidanganya sina, ndo anakuunganishia sasa.
Lakini baadaye akishapata watano, sita, wanne, ndo anajuta kule alikotoka. Kujuta baadaye ndipo unakuwa kama wale walioenda gerezani baada ya kutekeleza tukio ambalo halisameheki. Sasa bahati mbaya nzuri kwa wenzetu dini ya Wakristo ambao wanaoa mke mmoja, unasema narudi nikakiri waziwazi kwa mume wangu kama nina makosa, unakuta ameshaoa mwingine na ndoa juu. Unaishia kuwa mchepuko wa mume wako. Tena unajua ukiwa na mchepuko ambao uliwahi kuwa nao raha sana haukusumbui, kwa sababu unakuta anakujua, anapambania ile nafasi, nirudi. Kama haumtaki ukamwambia haiwezekani, anaweza kajinyonga na anaweza kaharibikiwa maisha yake yote, kwa sababu makosa unakuta aliyatenda yeye. Ndio hayo, narudi kazini nimepigwa na kitu chenye ncha kali kichwani, ambao unaona mbona leo mambo yangu hayajaenda vizuri na nini, unakaa badala haja kufariji, mume wangu pole, kuna shida gani? Anakwambia hivi, wewe umeshinda huko, umeniacha hapa nyumbani, hukujua kama na mimi natamani nipate wa kuongea naye, alafu nakuja umechanganywa na watu wako huko, alafu nakuja hapa umetulia hivyo. Kama sina kosa. Sasa yeye anatengeneza makosa, anatengeneza makosa mpaka inamtosha kuondoka. Sasa inatokana, kuna wanaume wengine pia kauli zao ni tofauti. Nishawaambia milango ya nyota. Sijifunza juu habari ya milango ya nyota. Unapomwambia hivyo mtu ambaye ana nyota ya sanguine, mnajua sanguine ni watu wa aina gani? Sanguine ya mjini ni watu wa aina gani? Ni wale ambao wanapenda sana kuongea. Na wanawake sanguine ndio hawa Wazaramo hawa. Unaweza kumtukana tusi dogo, we vipi bana, we farani, anakutukana matusi 20 haujakaa. Na yote amepanga, yote amejipanga hivi. Yote utafikiri ameandika sehemu. Sasa ukikutana na mwanaume wa namna hiyo, ukimwambia hivyo na wakati alikuwa na hasira, anakutwisha tusi ambalo linakuzunguka kichwani siku tatu. Siku tatu linakuzunguka kichwani, alafu yeye hana habari. Nishai kuwatolea nani kisa cha rafiki yangu mmoja, alikuwa na rafiki yangu daktari mmoja. Yeye alikuwa na binti, alikuwa na demu wake Kigamboni. Alikuwa anakaa Kigamboni, yeye alikuwa anakaa hapa Masana hapa. Sasa siku moja, maana alikuwa hawajaoana demu wake, ila ni wale demu anakuja nyumbani anafua, mnapika, mnakula, anaondoka. Ila anajua muda wote nitaolewa, sawa? Siku moja akaenda siku ya Jumamosi akasema, si kawaida baby kukaa Ijumaa nzima hatujatoka out afa anipigii simu. Ngoja niende nikamfumanie. Yule mwolewaji sasa akajifariji hivyo. Na mwolewaji akaandaa safari kabisa, akaenda mpaka kwa rafiki yangu pale. Kweli bana akamfumania, maana alikuta ana binti mpya. Akamwambia, mume wangu kipi unafanya hapa? Mbona huyu hapa nimekufumania? Akasema, umenifumania eh. Umenifumania kwangu? Kwa sababu leo sio kawaida yako hujanipigia. Akasema sasa umeshanifumania, si umemaliza kwenu, nenda kwenu, toka, toka. Yaani katika hatua ile dada akapiga hesabu, mume wangu nakufumania alafu unanifukuza. Si umesema umekuja kunifumania na ndicho kilichokuleta. Si umeshanifumania, nenda kwenu, nenda kwenu, nenda. Yule dada kaomba msamaha yeye sasa. Basi mume wangu nisamehe. Toka, toka, toka. Nenda kwenu. Unajua yule dada aliondoka akaanza kutupigia sisi marafiki sasa. Jamani, unajua rafiki yako nimeenda. Sasa nikampigia simu, ndugu vipi? Anasema poa tu, uko wapi? Niko nyumbani. Bana wewe umemfanyia nini fulani? Akacheka sana. Akasema achana naye mshenzi kabisa yule. Ile nitaongea naye. Si unajua nampenda. Nikamwambia najua nitaongea naye, ila pale ningefanyaje ndugu yangu? Yeye ameshakuja na ameniambia amenifumania. Ni kweli amenikuta na mtu. Ningesemaje? Ndio maana nikatumia hiyo technique, lakini nitamfuata, unajua eh? Nikajiuliza nikasema ise, unajua kila mtu ana jinsi anavyoishi. Kila mtu ana jinsi anavyoishi. Huko nyumbani kwetu kuna baba mmoja alikuwa anapenda kucheza kamari. Huyo baba walikuwa wanacheza kwa hela. Sasa alicheza akacheza, alikuwa na taratibu anakula watu vizuri, yani yeye akicheza anakula, akicheza anakula. Siku moja akacheza akacheza, hela ikaisha. Akasema hapana, mbona nina bahati leo imekuwaje? Sasa si unajua kwenye vijiwe vya kamari, akasema jamani, mimi naweka shati langu, aliye na hela aweke niweke shati. Akasema sawa bwana, we akaweka shati. Kumbuka ni mchana, alafu kamari inachezewa sokoni.
Wakacheza kamari, ile shati wakachukua. Akaanza kutia huruma, kamwomba, nipe tu mimi hela nitakupa, nisaidie tu shati mimi niende nyumbani, hela nitatafuta nitakupa. Yule jamaa akasema hamna, siwezi kukupatia. Huku amevaa suruali alafu ana ndara. Unajua akili aliyoitumia? Alikunja kwanza ile suruali kafika kama humu kwenye magoti. Alipokunja ile suruali akachukua ndara akaweka mifuko ya nyuma. Akapiga mahesabu, nikienda nyumbani natembea kifua wazi mbele za watu nitaonekana ni kichaa. Kwa hiyo tekniki aliyoitumia alikuwa anakimbia. Anatumia kukimbia. Kwa hiyo alikuwa anakimbia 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 anakimbia, akiona watu kama wanamshangaa anafanya hivi. Anakimbia anakimbia akiona wakajua yuko kwenye nini? Kwenye mazoezi. Kumbe shati hana. Mpaka na unaweza kashangaa huyu hapa alimshuhudia, alimuona. Yaani anakimbia anakimbia anakimbia, akiona watu wanamshangaa yule jamaa vipi? Kama yuko kwenye mazoezi. Kwa hiyo sasa akili usipoweza kuitumia vizuri inaweza kukupa maamuzi. Sasa mwingine angesema maamuzi ngoja nipigane. Ila yeye maamuzi akaja, usipigane kwa sababu hiyo shati bado umecheza kwa hiari. Kwa hiyo alichokifanya akaona sio issue, akakunja suruali mpaka hapa. Maana ukikimbia na suruali hata sasa hivi anafanya mazoezi na suruali au ni suruali. Kwa hiyo tumia kuikunja mpaka humu. Akaweka ndara huku mfukoni, maana mfukoni siwezi kumuona, simu nakutana hivi. Ndara kachomeka huko kwenye mifuko ya nyuma. Kwa anakimbia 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 anakimbia, akiona watu, yani anakuwa anawaona kabisa hawa wananiona. Anafanya hivi. Ajifanye kama sasa hapo zoezi limekolea. Mpaka akafika nyumbani. Alipofika nyumbani ameoga, amevaa, basi akarudi tena. Akarudi sokoni kujumuika na wengine. Lakini ni wachache waliogundua hiyo hatua kwamba alikuwa amepata changamoto na nini ilimfanya aingie katika hatua hiyo. Lakini ukijiuliza kwa akili timamu, huyo alikuwa ana hatua gani? Unagundua kwamba huyu ana akili timamu na alizitumia. Alizitumia kwa sababu asingezitumia angetengeneza ugomvi, pengine ingemletea matatizo, aidha angevunjika au angeumizwa majicho, akawa jicho hana, baadaye ikawa hasara kwa upande wake. Lakini yeye alipiga hasara sana. Kwa kuwa imeshakuwa hivi, ngoja nikubaliane na hali, maana wanasema asiyekubali kushindana si mshindani, na nimeshindwa. Sasa nafanyaje? Na ni mchana, naendaje nyumbani sina shati? Akaona isiwe issue. Na kwake palikuwa ni mbali. Kwake ni mwendo wa kutembea kwa mguu kama dakika 15. Kwa unaweza kukuta alitumia dakika sio dakika 15 hizi.
Ni ndogo, nusu saa.
Ni kama dakika ngapi? Kama nusu saa kwa kutembea kwa mguu. Ili unaweza kukuta alipapiga kwa dakika 12. Maana alikuwa anakimbia. Wewe unaweza kutembea mwanaume mzima, sio kwamba ni mwanaume rika yetu. Unafikiri ni rika yetu?
Baba kabisa.
Mbaba kabisa ambaye anatuzaa kabisa. Watoto wanalingana na sisi. Mtu mzima kabisa. Jana na watoto wanalingana na sisi. Ila akasema hapana, isiwe tabu bana. Mimi ngoja bana nikimbie tu, maana hata nikijifanya nataka niende pole pole watu wana huyu baba nani mbona ameamua kutembea kifua wazi, shida ni nini? Lakini hayo yote ndugu zangu ni kuendelea tu kukumbushana na kueleweshana juu ya habari ya matumizi ya akili timamu na kuwaelewesha kwamba vichwa vyetu vimefanyaje? Vimeguswa guswa. Ukijichanganya ukawaza kilicho kinyume na mema ya kuishi, mzee unadumbukia huko. Kuna mtu juzi aliuliza swali akasema, kwa nini tunapoomba ubaya unatekelezeka haraka kuliko wema? Majibu tulimpatia, lakini mwendelezo wa majibu hayo ni kwa sababu pia maisha yetu tunayoishi tupo karibu na ubaya sana kuliko wema. Yaani tupo karibu sana na ubaya kuliko wema. Lakini tungejua faida ya wema, tusingehangaika hata na ubaya hata kidogo. Kwa sababu ubaya utakaoutenda hakika utakurudia. Inaweza isiwe leo, inaweza isiwe kesho, inaweza isiwe kesho kutwa, lakini hakika ubaya utakaomtendea mwingine lazima utakurudia kwa njia yoyote. Inaweza katika mfumo ule ule, lakini utarudi tu na utakumbuka pengine hii hatua ni kwa sababu ya hatua hii. Na ndio maana ogopa sana wewe kuwa chanzo cha tatizo. Ogopeni kuwa chanzo cha matatizo. Maana ukishakuwa chanzo cha tatizo kwa hiari yako, Maanake wewe uko karibu sana na ubaya.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.